Wanisikie. Lakini waacha whatever whatever, umeona watu wamefurahi, so and so. Kwa hiyo ni kwamba kupeleka muziki, muziki ni unaongea sehemu yoyote, hata chooni. Kwa hiyo umepata nafasi leo Afro East, kesho kwingine. Mimi nafanya kazi ile ile inayojulikana.
Naweza nikasema kwamba kurudi kwako wewe katika tasnia nzima ya mziki wa taarabu umeweza kuamsha upya. Mara kwanza ulipotangaza kwamba kupumzika na mziki ukapumzika nao, baada ya tu kurejea na mziki umerudi nao. Unafikiri kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi katika tasnia ya mziki mzima wa taarabu?
Mabadiliko ni mengi kwa sababu pia tuna changamoto ya hizi tulizo style tulizozoea. Kama tulikuwa tunaiona si taarabu na watu fulani tu, lakini umeona vijana nao wanapenda taarabu. Kwa hiyo ni kutengeneza kazi ambazo zitawafuata wote, si lazima wewe watu fulani. Ndio maana ukitizama kuna baadhi za kazi zangu wanazipenda masela, wote wanazipenda, watu wa kawaida. Na hicho ndio kinachotakiwa. Ndio maana utakuta singeli imetokana na taarabu. Imetoka kwenye mishipa ya taarabu ikawa singeli. Kwa hiyo ni mziki ambao unatakiwa uwe na mabadiliko zaidi ulivyokuwa mwanzo. Na hilo tunalifanya kwanza kwenye video zetu na mambo yetu mengine yote. Watu sasa hivi kuna baadhi hawaingii kwenye maukumbi, washazoea kusikiza kwenye simu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye simu ziwepo taarabu kwa kote kote, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa, na sisi wenyewe tukijitahidi tutakuwa na mabadiliko zaidi. Yaani tufikirie, tuumize vichwa zaidi.
Yeah.
Haya ni mambo ambayo yanatokezea leo. Leo kijana mdogo HARMONIZE anafanya kitu kikubwa kwa sababu ana watu wamemzunguka.
Yeah.
Na hii inatokana ni kwamba unasikiliza watu.
Yeah.
Anayefanya kitu kikubwa kama hichi anasikiliza watu wake, au ana wazo lake analizalisha, ni mambo kama hayo.
Yeah.
Tegemeeni na kitu kama hichi kutoka kwenye taarabu. Acha ile tufanye Mlimani City na tufanye nyingine ya Tanzania nzima. Yeah.
Ulipotangaza kuweza kurudi kwa mara ya kwanza, maneno yalikuwa ni mengi sana, watu hapa na pale, maneno akasema kwamba oh, mzee Yusufu, lakini uka approve longo kuweza kutoa kazi na kuweza kubalika. Unafikiri nafasi unayo siku leo kuweza kuambia wale watu ambao pengine ulirudi huko na maneno mengi sana juu yako kuhusiana na kuweza kurudi katika muziki wa taarab?
Siku zote maneno hayajibiwi na maneno. Maneno yanajibiwa kwa vitendo. Kwa hiyo mimi sina haja kuwajibu, nawaonesha vitendo. Na yote wanaona kwamba kuna wengine wanaona kwa nini bwana umepata tabu, mwingine anaona hivyo. Mwingine anaona itakuwaje bwana anawabani atakuja kuwafunika wengine. Kuna wengine ni wanafanya kama choyo. Si kweli kama yule anajidai kutaka hivyo. Mimi nafanya kazi. Sifanyi uhuni. Ushasikia? Kwa hiyo unaweza kuwa simbi mziki lakini ikawa nilipokuwepo lakini ikawa muhuni. Kwa hiyo wao unajua mtu anayesema kuna vitu viwili anacho. Ana choyo au hataki ufanye hichi kwa sababu zake tu. Lakini anayekuonea huruma hakusemi pale, anakuja inbox. Mungu akujalie hivi na mambo kama kila mtu anataka pepo. Sidhani kama kuna Muislamu anataka pepo au Mkristo anataka moto. Si ndio? Wote tunataka pepo.
Yeah.
So pepo kuna njia zake za kuipata. Au sio? Kwa hiyo wao wanatakiwa waniombee dua. Alafu sio waniombee wote tuombeane dua. Wote waombe. Wasanii sote. Baadaye tukifika pahali tushapata maisha yetu, tufanye maisha mengine mazuri. Yeah, ndio jambo zuri. Lakini unajua mtu anayesema kusema vibaya, wewe sijui kitu gani, huyo anakutoa kwenye njia. Kwa hiyo huyo unamta ana choyo au ana roho mbaya. Ukienda kwenye peji yake unakuta makosa makubwa. Kwa hiyo unamwacha.
Unampoteza.
Ndio maana mimi yale maneno mimi ananenepesha tunaona kabisa.
Na hakuweza kuathiri jambo lolote katika maisha yako.
Nanenepa tu. Ningeathirika na maneno nisingefika hapa leo. Mpaka Afro East naitwa tayari, my kingdom is coming back.
Nafasi yako ipo. Yeah, sure.
Yeah, of course.
Mimi niseme nimefurahi kwa sababu nilikuwa ni mmoja pia wa shabiki zako tangia mdogo mpaka leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kupiga story hapa.
Yeah.
Pengine kwa yule ambaye hakumsikia Mzee Yusuf ndio kwa mara ya kwanza anamsikia, ategemee vitu gani kutokea kuanzia ile kupitia Afro East?
Wategemee vitu vizuri kwa sababu kusoma nishasoma hizi tabia za muziki, hali ya muziki, hali ya muziki katika maisha ya nje na ya ndani, kijamii, kidigitali nishaisoma. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni vitu vinakuja zaidi. Yaani kila kitu changu kinachokuja sasa hivi kitakuwa tofauti. Kwa hiyo nataka kwenda taarabu yangu itambulike kila pahali zaidi inavyotambulika sasa. Kwa sababu washatusaidia, muziki wa Tanzania umesogea, ushakwenda. Lakini tunatakiwa pia tuoneshe na vitu vingine. Tuna hichi, tuna hichi, kama tunavyoletewa miziki ya watu, tunavyoiga na baadaye na wao waige taarabu.
Yeah.
One day yes.
Kuna mambo ya mira, yeah.
Mzee Yusuph, kwanza kabisa hongera, nimekuwa ni mtu ambaye amesimama katika muziki wa taarabu na tungo zake zina uwezo wa kuimbwa na watoto mpaka watu wazima. Hata huu wimbo uwe na dakika 10 kuna uwezo. Ni nini hasa siri katika tungo zako ambazo umezingatia kufikia mpaka saizi kila mtoto au mtu mzima aweze kuimba nyimbo zako? Ni nini hasa unachozingatia katika tunzo?
Kwanza nilitaka taarabu iende kwa watu wote, hata kwa masela, kwa rasta, kwa yani kila mtu, na ndio maana nikawafanikiwa. Ukitunga kitu usijitungie wewe, peleka kwa hadhira. Tungo yoyote yoyote ukitunga, pelekea watu, na usichague mtu, kama mwanamke mwanamme, pelekea watoto. Nadhani umeona pale wanawake ni wachache, na wangekuwepo wengi lingekuwa jambo jingine, lakini wale waliokuwepo nao wameona wengine unajua hawajawahi kuja kuona taarabu katika concert kama hizi, na kwa sababu hawaoneshwi muziki katika sehemu kama hizi, zinapigwa nyimbo nyingine, lakini ingelikuwa wanazipiga na huku na huku na huku, yani ingekuwa ni vitu ambavyo vyepesi. Lakini yote na yote, kila mtu hataki kitu chako, kifanye kitu chako kwa staili ile ile ya vijana, ile ile ya watu wazima, ya vijana, tungo zenye akili, mguse kila mtu, basi ukosi watu.
Lakini kingine, kumekuwa na mpasuko na maneno mengi sana mara baada ya Mzee Yusufu kurejea, huku watu wakimtambua Mzee Yusufu kama amesimama peke yake, lakini wengine wanamtambua akiwa ndani ya Jahazi, huku pia Jahazi kukiwa na maneno kwamba wao wanaweza wakaendelea vile Mzee Yusufu alivyokuwa amewacha. Hivi leo mbele ya Watanzania na mashabiki zako wote kwa ujumla, tunataka neno moja. Je, Mzee Yusufu ataendelea kusimama peke yake kwa sasa baada ya kurejea au bado na timu yake ya Jahazi kama ilivyokuwa zamani, Jahazi Modern Taarab?
Sasa maana nilikuwa nafanya vitu binafsi na vya Jahazi. Hata sasa hivi nakokwenda kazini ni bendi nzima. Kwa hiyo hata siku nyingine ikitokezea kama hiyo akisema wanataka bendi, tunakuja bendi. Mimi nasimama, mimi napenda muziki wa kupigiwa. Acha ku playback. Napenda ule live kwa sababu kuna vitu vya ziada vinafanyika. Kwa hiyo Jahazi ipo na Mzee Yusuph ndo Jahazi. Jahazi ndo Mzee Yusuph. Without Mzee Yusuph hakuna Jahazi. Kwa hiyo Jahazi itakuwepo na Mzee Yusuph atakuwepo na atakuwa kuliko yule aliyekuwa kwenye Jahazi.
Hapo hapo kidogo, Jahazi, Mzee Yusufu ni Jahazi, pasipo Mzee Yusufu hakuna Jahazi.
Hakuna.
Mzee Yusufu alisimama mziki wa taarab, lakini Jahazi iliendelea. Kuna nini hapa?
Haikuendelea. Sijui kama iliendelea. Lakini yote na yote ni kwamba mimi ndo Jahazi na Jahazi ni mimi. Tunachotaka kufanya ni kwamba hata na sasa hivi nitakachofanya, hata nikiacha, ikifika nasema naacha, yani Jahazi iendelee. Kwa hiyo nitazalisha mbegu bora ambazo nataka nilete watu ambao wafikirie, watu waseme huyu anaweza kumweza Mzee Yusuph. Yaani nataka hivyo. Na nitatengeneza, itawezekana tu.
Zamani kulikuwa na competition kubwa sana kipindi cha Jahazi na Five Star enzi hizo, na marehemu Issa Kijoti, Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Naam.
Je, unahisi kwa saizi kwa bendi za taarabu nchini Tanzania kuna yeyote ambaye anaweza akakimbizana na Jahazi kama alivyofanya Five Star kipindi cha miaka kadhaa nyuma?
Yeah, inawezekana kwa sababu kama huyo Kijote alitoka kwangu, wamemchukua kwangu, nyimbo ile Mchumo ilikuwa ya kwangu. Kwa hiyo creation ni yangu. Wakaotoka kaunda bendi nyingine wakachukua ile kitu. Kwa hiyo ikasaidia kuunyanyua mziki. Na leo na kesho na imani nitatengeneza mwingine, watu watafikiria huyu anatufaa. Hata ndio nakwambia competition inatengenezwa. Si angalia leo Harmonize na Diamond. Umeona? Ni kitu mtu wako mwenyewe anaweza kukamzalisha kama mzuri, akawa competition yako. Kibiashara Diamond kawin. Kimazingira Diamond kafeli kwa sababu ataonekana msanii wako anakupelekesha. Yule kawin, kaunyanyua, kanyanyua Bongo Flava. So leo Afro East isingekuwepo bila Harmonize. Hivi ndio vinavyotakiwa. Lakini kwa macho ya mtu mwingine anaona itakuwaje huo? Yaani hutakiwi kukataa vita. Hutakiwi.
Sawa, maneno matatu ya mwisho kwa Harmonize kuhusiana na tamasha hili la Afro East.
Nampongeza na asijali kwa sababu hivi vitu vina mambo fulani, yani vina unaweza ukahisi bwana mbona hivi? Umeona? Lakini atuulize sisi tunavyokuwa. Si acha fitna na watu tu kwamba ataweza ile. Unaelewa? Kwenye huko mitandaoni huko kishaweza. Sasa anaingia huku. Huku kidogo kuna ugumu. Lakini yeye asijali hilo. Asijali. Anaweza akaingia mdhamini mpaka dakika mwisho akachomoka. Asife moyo. Inawezekana ukashtukia hakuna mdhamini.
Umeona? Yaani hivyo vitu yani vitatokea sana. Na wala sifikiri fitna, inaweza kwa yule mdhamini akaona mbona mimi nimeogopa kwa sababu nimesikia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku atasimama tu na wadhamini, itawezekana. Sasa yeye kwangu nampongeza, alafu pia namwambia yani kama kaamua kurusha ngumi apeleke za kwenye uso.
Keyo.
Usoni. Usoni. Akinama tu ile basi, shughuli imeisha.
Shukrani sana mzee.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana brother.